Lakini uwezo mdogo. Uwezo mdogo, mimi niseme tu kama kawaida, mimi mnavijua jamani, mimi sijawahi kupigwa katika pambano langu yote. Pambano pekee ambalo nilijaribu la Koi. Napendaga mili mikubwa, jicho la kale bodyguard zake nilimpiga juzi kati. Uzuri mmeshuhudia. Ana mwili mkubwa kuliko huyu. Mimi sio mwongeaji vizuri. Yeye ana sijui na experience ya akina Michael Tyson, mimi siangalia akina Michael Tyson. Mimi naangalia akina Lord Japhet, akina Nasibu Ramadhani. Naenda kukupiga kama ngamia. Naenda kukupiga kama punda. Mimi nahakikisha jamani, huyu ni kweli kaka yangu mkubwa. Yeye kazaliwa sijui 79, sijui mimi nimezaliwa 98, kanipita miaka zaidi ya 40, lakini naenda kumpiga mzazi wangu. Jamani, kama utataka kunipa laana siku hiyo lazima utanipa, lakini mimi naenda kumpiga kwa sababu huyu kashajazwa na bongo movie wenzake. Nilivyompiga wakina Gabu sijui wakina Duma, bwana ndugu yangu anatuzalilisha, kashajazwa. Juzi nimesikia upo Kilingeni. Sasa na Kilingeni mi shehe, mi maalim, naenda kukupiga kama nakupa, yani kwani kesho usifike? Wewe mimi nakwambia ukinipiga gari yangu nauza nakupa yeye. Jamani, wakinipiga gari yangu ile nauza nampa huyu.
Au vipi?
Tutazingatia maneno hayo.
Nakwambia leo ni 58 au 12?
Yaani raundi tatu zinatosha.
Ah, tatu vipi? Nipe sita.
Round sita, round sita.
Sita. Huyo nne afiki. Moja nakuacha, sasa na wewe nakugusagusa mwili na kudonyoa donyoa, ya pili na yaani nataka nikupige. Ukilala umelala umesikia maumivu. Naenda kukupiga. Rest in peace YUSUPH MLELA. Bwana alitoa, Bwana alitoa. Jina la Bwana lihimidiwe. Asanteni sana.
Mdomo utakuponza.
Naam.
Waandishi, maswali sasa.
Pambano la kwanza lilikuwa pambano bora kwako dhidi ya kwake yeye, lakini anasema sababu ya ubora wa wewe kuwa kwenye ubora wako alikuwa pambano la boxing, ilikuwa ni kickboxing.
Ndio. Yeah.
Unadhani kwenye boxing sasa umemwandalia kitu gani cha ziada tofauti na lile pambano la kwanza?
Of course ananijua master, mimi boxer sijawahi kuchezaga kabisa, nisiwe muongo, sijawahi kuchezaga boxer kabisa. Mimi nimecheza sana karate tangu nina miaka 2 mpaka na karate sana. Kwa hiyo aliomba sasa boxer akacheza sijui miaka kibao, sijui kacheza na kina Mike Tyson, sawa. Mimi na wiki mbili tu nimejifunza boxer, wiki mbili tu, lakini wiki mbili hii ndio mtasema hey, huyu tukimfanyisha mwaka itakuwaje? Naenda kupiga boxer ya wiki mbili. Asanteni.
Ukijifunza boxer ya mwaka, unadhani unatamani kupigana na nani? Ukijifunza kwenye hiyo boxer ya mwaka.
Mimi na yoyote, hata wewe, hadi mimi yoyote, mimi naweza kupiga na yoyote. Sijui Loren Japhet jiandae, nakuja kupiga naye kama mtoto. Na kuzingua. Sio kanikuta njiani kwa nasemaje pale. Sina lolote. Maneno tu. Mimi napigana na yoyote. Ila kikweli kwenye hela mimi napigana na yoyote, nisiwe muongo. Wakina toa kiduku unaona kabisa anaweza nikapiga uhakika asilimia 100. Wakina sijui Ibra, wakina Mwakinyo mimi napiga hata Mwakinyo na maneno mengi napiga mpaka napanda. Yule Selemani Kidunda simwache kwa sababu anafanya kazi serikalini. Bila hivyo na ningepiga. Na hiyo sababu tunaheshimu. Na Nasibu Ramadhani kidogo nataka kanipiga kidogo namuona kidogo yuko vizuri. Lakini watu wadogo haswa huyu ndo sana. Naenda kukupiga.
Oya.
Asante.
Kwa tofauti. Swali la mwisho kwa mkali wenu, huku Mwijaku akiwa anajiandaa. Swali la mwisho kwa mkali wenu.
Amecha kumwambia kwanza na Selemani Kidunda anapiga naye ni bondia mzuri, tuliona tu alivyodhalilika. Maana dogo ni mdogo, unaona miaka 22 alimpiga tu, alimdhalilisha kiukweli, sio pingika. Lakini Selemani Kidunda yuko makini, ana mvumilivu, anapiga ngumi, ametulia, ana mapepe, sio mtu wa sifa sana, sio muongeaji. So kikubwa sisi mazoezi tunamwachia yeye afanye, lakini kubwa Tanzania kwa pamoja, inshallah tukishirikiana kwa pamoja, tukimwambia dua Selemani Kidunda, tukimwambia dua Nasibu Ramadhani, basi dua zetu inshallah naamini kwa Mwenyezi Mungu zitafika, zitapa wepesi wao wa kushinda. Swala la mazoezi ni wewe, hata kama Masa atakufundisha vitu vingi, lakini ulingoni wewe. Umeona bwana, kama mpira unafundisha vitu vingi, lakini uwanjani pale ni wewe. Umeona bwana. Kwa hiyo mimi naamini Selemani Kidunda anaenda kushinda vizuri kabisa, ingawa dogo naye ni mzuri kama ninavyoamini Nasibu Ramadhani anaenda kushinda, kama ninavyoamini Loren Japhet anaenda kushinda. Hilo ni kitu ambacho kikubwa kwetu ni dua. Tuombee tu wapiganaji ambao wanahakikisha taifa la Tanzania wakashinda inshallah, naamini pia Mwenyezi Mungu atashinda. Lakini pia kwa upande wa Nasibu, Selemani Kidunda sijawahi kumuona sana anafanya mazoezi, lakini Nasibu mara nyingi nakuwa niko naye namuona.
Yuko mwepesi, ana nidhamu ya mchezo, ana akili, yuko humble. So mazoezi kila siku anafanya, tena sasa hivi anasimamiwa na Fairozi masaa mengi sana katika masaa 24, na mimi hata masaa 22 anatumika kufanya mazoezi. So naamini 100% Nasibu anaenda kushinda. So kwa hilo kubwa sisi ni kuombea tu dua kina Selemani Kidunda na wengine, haswa haswa Selemani Kidunda, maana dogo sio mtu mzuri. Yule mdogo aliupiga mwili mkubwa kama ule banka jisikia vibaya. Nataka nipande ulingoni, nikasema imekuwaje? Lakini ikitokea kama nikimpiga raundi ya kwanza kabla Selemani Kidunda hajapanda, sasa nikanipandisha na yule dogo pia nikapiga naye, mimi sina shida. Mimi niko sawa. Asante.
Ndugu zangu nadhani.
Si tuna kwa mara nyingine tena unakwenda kwenye pambano la nne mfululizo ukiwa umeshinda na kupoteza pambano moja tu. Nataka uniambie hili shimo huku unaliona lina ndoto yako ya hela unazozitaka au unapigana kwa mali kauli?
Mimi kitu ambacho amfahamu, mimi napenda ngumi, although sio mpiganaji, mimi ni mchekeshaji tu kiukweli, lakini mimi napenda kusupport kwenye kitu chochote. Mtu ambaye anaandaa mapambano Abduli Fehilozi ni mshikaji wangu, tumeanza since day one, ni mwanangu kabisa, ni tofauti na watu wengine wote unaona, tofauti na kina Moja, kuna kina Mela na yeyote, ni rafiki yangu, tunaanza hivyo anzali miaka 6 nyuma huko. Kwa hiyo anapenda anachokifanya, anapenda anachokifanya. Sio wakati tunaanza tukasema mwanangu, inabidi tuanze kama masiala. Mimi nikasema nitakusupport, nitapush kwenye chochote. Kwa mpaka hapa tulipofika leo katika season 4, anafanya katika ukubwa, nashukuru Mwenyezi Mungu, Azam amemsupport. So mimi bado nipo katika harakati za kusupport na kufanya hivyo, lakini sio kama kuna hela nyingi ambayo unaifikiria tofauti na kwenye comedy. Mimi kwenye comedy naona napata hela nyingi sana tofauti na kwingine kote, kwa sababu comedy imebadilisha maisha yako naishi, na sasa hivi nafanya vitu vingi, nafanya kila ninachokitaka kupitia comedy. Kwa hiyo kwenye ngumi nafanya 70% ya ninachokifanya ni kumsupport tu jamaa, huo ni ukweli, na yeye anajua mchango wangu, anajua umuhimu wake kwenye jambo lake. Kwa hiyo hata hivyo kwa katika ukubwa na support da mwanangu mkali imetisha hivi iko, lakini kupigana napigana, nenda kuwapiga kweli, kwa sababu kwa kufundisha adabu, lakini ukweli usiopitika. Mara kwanza niko nagusa tu, yani kwa mzungu nimemgusa, sija kumpiga, nipiga ngumi hapa aliumia kidogo. Jicho la kale naye nilimgusa, sikumpiga. YUSUPH MLELA kikiboxer nilimgusa, ila sasa hivi naona ka asili sasa. Sasa hivi mimi siongei tena, hii ndio mara yangu ya mwisho. Huyu sasa nenda kumpiga siasa wenyewe nitasema, "Ai, kwa mkali ndio uko hivi." Ndio kitu ambacho hajui. Asipoona interview kafa. Labda yeye ajipange kweli kweli. Hicho tu.
Bwana, umesema kwamba akikupiga umenadhiri kabisa kwamba utampatia gari yako ama utaiuza gari yako na kupata gari yako ndo ile ambayo imefika hapa au sio hiyo?
Nampa. Ile sio ile.
Ile sio bwana, kamera wangu, unaiona gari ambayo inazungumzwa hapa? Ile pale gari ndo utachukua sawa. Ile sio.
Ile sio ile.
Iko wapi ile?
Ile gangu iko nyumbani, ile crown niko na mwanangu na sehemu kama twende chapo na sehemu ndio tumekuja hapa.
Basi maana kwa sababu kaja na meneja wake.
Na manager gani? Nimekuja tena rafiki yangu. Nimekuja tena rafiki yangu.
Kwa hiyo gari itakapopigwa bei sio hii kama akikugusa.
Oya, gari zangu mimi na BMW na Brevis na Alphard. Kwa hiyo kati yote aje bwana, mimi nataka niuze hii nimpe, mimi nampa, lakini nipige yule. Serious nakwambia, lakini mimi nipige. Yule Mlela anipigi.
Nani nakupiga kwenye Bongo Movie?
Mimi kwenye Bongo Movie hakuna mtoto ananipiga. Sio kwenye hata kwenye box, hata kama kweli serious nipige tena mtu wa Kiduku mfano Mwakinyo au Selemani Kidunda.
Yaani serious.
Yaani katika serious bwana, 1 2 3 bwana, nendeni mkapigane. Mimi nabadilika. Mimi na sura 7.
Sura 7.
Na sura 7. Sasa sura ya kwanza katika mabox naenda kuonyesha tarehe 1 mwezi wa 3. Nasema hivi nyinyi mko zaidi ya 10 hapa mnakuja kuniambia mkali, kumbe kweli bwana. Sasa hivi nafanya mazoezi ninapopungua hivi, sio kana napungua kama maisha yangu magumu na maisha tu mazuri, ila mazoezi masaa 24 kakaangu.
Kwa maana yake tunaenda kuona sura yako ya kwanza, sura ukimpigia
Sura yangu ya kwanza tabati ya bila bi wa tab. Sura yangu ya kwanza kwenda kuonyesha.
mtoto mchungaji. Ama nimesikia ubaya.
Mtakubali?
Tukubali.
Eh. Kwa hiyo YUSUPH MLELA ajipange, YUSUPH MLELA ajipange.
Kwa hiyo unaamini unaweza kuleta bondia ambaye hajakaa sawa sawa ukaruka naye?
Najua yoyote mimi kabisa eti imewekwa hela. Sasa alafu mimi mpiganaji wa low budget. Ikiwa kama milioni 10 Mwakinyo huyo hapa hii nipiga naye Mwakinyo au Twaha Kiduku au Selemani au Dula Mbabe.
Kaka, unaweza kuvumilia za kwao wale ambao wanafanya ndo maisha yao, wamededicate maisha yao miaka 20 huko.
Wewe maisha yangu unajua miaka 10 19 nyuma.
Nifahamishe mwanangu.
Au sisi kukufahamisha. Sawa, waulize wananijua. Action ya kwanza naenda kuifanya tarehe 1 kwa YUSUPH MLELA. Unasema, "He! Umpumbavu mbona kama maiweza? Mbona kama manipaki yao?"
Ah we. Kama nasibu
Waza, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ai.
Nimemaliza.